Mheshimiwa Makanyaga, jiandae Mipata.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja hii ya bajeti ya Wizara ya Maji, wizara ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Nichukue nafasi hii awali ya yote kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anazoendelea kuzifanya ambazo zinatudhihirishia na zinatupa matumaini makubwa sana kwamba mpango wetu wa kuiingiza nchi katika uchumi wa kati mwaka 2025 tutaufikia bila wasiwasi wowote kwa kuchapa kazi. Chukua nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji kwa kazi zao kubwa wanazozifanya pamoja na timu yao nzima wizarani pale. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa namna alivyowasilisha taarifa yake hapa jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kabisa kwa kuunga mkono hoja hii kwa 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, maji ni kila kitu. Maji ni uhai. Maji ni uhai kwa binadamu. Maji ni uhai kwa wanyama. Safi na salama ni afya. Maji safi na salama ni afya kwa binadamu. Kwa mpango wetu tulionao wa kuivusha nchi yetu kuipeleka kwenye uchumi wa kati, tunahitaji watu wenye afya njema. Bila maji safi na salama itakuwa ngumu kufika huko. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze mipango mizuri sana ya wizara ambayo imesomwa na Mheshimiwa Waziri jana, ambayo ipo kwenye kitabu hichi, imejieleza kwa uzuri sana. Tumeona kuna mipango inazungumzia ujenzi wa mabwawa ya mikakati. Mabwawa ya mikakati yametajwa hapa. Moja kati ya mabwawa hayo liko bwawa la Farkwa lililochemba hapa Dodoma. Bwawa hili linakusudiwa pamoja na mambo mengine liweze kuwa chanzo kikubwa cha maji, matumizi ya maji hapa jijini Dodoma na viunga vyake vyote, wilaya ya Bahi, wilaya ya Chamwino na wilaya ya Chemba yenyewe. Ukiangalia jinsi watu wanavyoflow Dodoma sasa hivi, ukizingatia sasa ofisi zote za wizara yote, serikali nzima sasa iko Dodoma, sasa wako Mtumba. Hata wale wachache waliokuwa wanazembea zembea wanategea tegea kuja Dodoma sasa hawana namna, inabidi waje. Mji huu utafurika watu sana muda sio mrefu. Maji yako wapi? Maji ya Mzakwe sawa, hadi wakati huu bado yanajitosheleza, lakini kwa flock ya watu itakayokuja muda sio mrefu tutaanza kulia tatizo la maji. Kwa hiyo niombe sana wizara waangalie sana swala zima la kukamilisha miradi mapema. Kuna swala la ukarabati wa mabwawa ya zamani. Yako mabwawa ya zamani na yametajwa kwenye kitabu hichi ukurasa wa 56. Kati ya mabwawa hayo yako mabwawa ya Dodoma. Liko bwawa la Ikoa ambalo liko wilaya ya Chamwino na liko bwawa la Bugiri ambalo pia liko wilaya ya Chamwino. Mabwawa haya awali, kama ilivyoelezwa kwenye kitabu, yalijengwa kwa maana ya kudhibiti mafuriko. Lakini tulivyoendelea hivi kuja kilimo chetu kimekuwa shida, mabwawa haya yamekuwa yakitumika sasa kama chanzo kikubwa sana cha kilimo cha umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mabwawa haya sasa yameingia shida. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, wizara nzima kwa ujumla, lakini waziri aliyepita Injinia Kamwele alipata nafasi akatembelea mabwawa ya Bugiri na mabwawa ya Ikoa, akayatolea kauli kwamba mabwawa haya yatashughulikiwa ili watu waendelee kufaidi na kunufaika na mabwawa yale kwa kufanya kilimo cha umwagiliaji. Lakini mpaka sasa kimya. Tatizo tunaweza kuwa tunalijua, ndio hapa tunaposema tusione shida wakati mwingine. Ni kweli kunaweza kuwa na ufisadi.
Wa watu kuhujumu fedha za umma kwenye miradi ya maji, lakini sio kila sehemu. Na ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu kubwa sana ni ukosefu wa fedha kufika kwenye maeneo husika. Fedha za maendeleo hazifiki jinsi zinavyopangwa. Shuti zingefika hata hizo kidogo, basi tusingekuwa hapa tulipo hapa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili linatuambia kwamba wizara iangalie kuhakikisha kukamilisha miradi yake mapema inavyowezekana ili watu waweze kufaidi. Swala la utafiti na uchimbaji wa visima mbalimbali ni jambo zuri sana. Hii ni mikakati mizuri ambayo tunasema wizara yetu imekuja nayo, na tunaomba mikakati hii basi itekelezeke kweli kweli. Katika mikakati hii, katika utafiti na uchimbaji wa visima hivi, bahati nzuri na wilayani kwangu, wilaya ya Chamwino, tumepata visima 14. Katika visima 14, visima 8 viko kwenye jimbo langu la Chilonwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na visima hivi 8 vilivyochimbwa majuzi, leo hivi nazungumza nina visima 20 katika jimbo la Chilonwa peke yake ambavyo vimechimbwa sawa, maji yamepelekwa maabara, yameonekana yako safi na salama kwa matumizi ya binadamu, lakini maji bado yako chini. Hakuna pampu, hakuna chochote. Tunamaliza mwaka, miaka miwili. Sasa watu wanafika mahali fulani, unaposema kama sisi wa CCM tunasema utekelezaji wa ilani, na CCM, ilani ya CCM ndio inavyotuambia. Sasa mmetuchimbia maji, mnasema maji yako chini, yako wapi? Tunayataka maji tuyatumie. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi niombe sana swala zima la kuiomba wizara ihakikishe kwamba miradi yote iliyowekwa hapa itimie, ikamilike, ili wananchi waweze kufaidi matunda ya kazi ambazo zinafanywa sasa. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, niunge mkono wale ambao wana hoja ya kusema maamuzi yetu tuliyoyafanya vikao vya nyuma ya kwamba tupate shilingi 50 toka kwenye mafuta ili iweze kusaidia mfuko wa maji wa taifa, naliunga mkono kwa kweli, kwa sababu naamini hiyo inaweza kusaidia upatikanaji wa fedha ili kuweza kutatua matatizo haya ya miradi isiyokamilika kwenye maeneo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya haya machache, nichukue nafasi hii tena niseme naiunga mkono hoja kwa 100%, lakini naomba sana utekelezaji, ukamilishaji wa miradi hii ufanyike mapema.
Asante Mheshimiwa Deodatus Mipata.
Asante sana.